Vituo vya uchaguzi, sio uchaguzi, viungo vya utawala wameanza kuingilia na kuvunja vunja. Kwanza waliingia bunge. Bunge sasa haina haki. Bunge imechukuliwa, imenunuliwa, wabunge wamepigwa mnada, wengine wamekuwa malaya, wanapewa ruhusa namna hii, pande hii, lala chini. Unaona, katika uchaguzi uliopita Azimio ilipata wabunge 172. Kenya Kwanza ilipata wabunge 165. Tuliwashinda na wabunge 7. Azimio ndio ilikuwa majority coalition. Lakini maanza kununua wajumbe moja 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 moja, wanaitwa Ikulu. Anaambia wewe ati nakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani haiko Ikulu? Akitoka pale anapewa 100,000 nini, anarudi sasa yeye anapiga ana nini? Amebadilisha mdomo yake sasa. Sasa bunge imenunuliwa tayari. Ameingia mahakama. Kama wewe ufanye vile wanavyotaka, transfer, demotion na kadhalika. Hata hii mambo ya polisi, kuna kitu inaitwa Independent Police Oversight Authority, IPOA, haina kazi sasa. Ile tayari imefanya nini? Imehasiwa, haina makende. Kwa hiyo vile jamaa wanafanya imekuwa hanisi, hawezi kufanya chochote. Polisi wanaua watu hapa vile wameua kijana yetu namna hii, IPOA haiwezi kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo mpaka Wakenya warudi kwenye drawing board ili tutengeneze katiba na tuhakikishe kwamba viungo ambayo tumeweka ndani ya katiba vinafanya kazi bila shuruti, bila kupigwa mateke au kupigwa pingo na serikali kuu. Hiyo ni muhimu zaidi. Niko hapa na rafiki yangu, tumekuwa naye kwenye vita.